As the Nation Media Group's program, Newspapers in Education project, which aims to benefit students academically, has been introduced at St. Joseph Chepterit Girls' School in Nandi County. Our Swahili reporter Hemed Abdallah is there on behalf of Taifa Leo. Hemed, what more can you tell us from there?
Shukran sana Ibrahim Karanja ukiwa pale Nation Center Nairobi. Na mimi leo nimekita kambi hapa katika kaunti ya Nandi ambapo ni kuhakikisha tu mradi wa magazeti unathaminiwa na umeingia mashuleni ili kuwasaidia wanafunzi katika upande wa kimasomo. Lakini nisiongee mengi, pengine niweze kupata kauli za wawili hapa kwa kuweza kuhifadhi muda. Ambaye huyu unayemwona ni mwalimu mkuu. Tafadhali mwalimu, majina yako kamili, tazame kamera ile na uweze kunieleza ni kipi hasa kilichokuchochea mpaka ukaona ni afadhali uchukue mradi huu katika shule yako.
Kwa majina naitwa Francisca Chepkwony, Chief Principal, St. Joseph's National School.
Ni kipi hasa uliona hiki kinanivutia mpaka nikaamua kuchukua mradi huu kama mwalimu mkuu katika shule hii?
We want to promote reading culture among our learners, and we are using daily newspaper and Taifa Leo to promote the culture and to achieve our target and our objective.
Asante sana. Labda niweze kupata kauli ya mwanafunzi, ningeomba asongee karibu yangu ili aweze kama mwanafunzi, mwalimu wako mkuu ameniambia kwamba magazeti haya yanatumika huko madarasani ili kuwapatia faida, ikiwa ni kuwanoa katika upande wa kimasomo. Je, kama mwanafunzi umepata faida gani katika mradi huu? Tazama kamera ile na majina yako kamili.
Kwanza kabisa jina langu ni Deborah Mwengena Sagwe, niko katika shule ya St. Joseph's Girls Chepterit katika kidato cha 4. Magazeti ya Taifa Leo yanatusaidia katika uchambuzi wa vitabu teule za fasihi, katika kutambua maudhui na hata wahusika na fani mbalimbali za vitabu hizo. Pili, mashindano ya uandishi wa insha unatusaidia katika kuboresha uandishi wetu. Mashindano haya yanawawezesha wanafunzi katika kupata shilingi 400,000 mwisho wa kila mwezi na hata shilingi 50,000 mwisho wa mwaka kama karo yao.
Mtazamaji, ni kwamba amesema shilingi 400,000, lakini nitachukua kunradhi hiyo kwa niaba yake, lakini ni shilingi 4,000 kama zawadi anayopatiwa mwanafunzi. Labda kauli ndogo kwa mwalimu anayesimamia kitengo cha lugha. Mwalimu, tafadhali kwa uharaka zaidi, majina yako kamili na unayatumia vipi magazeti huko madarasani?
Jina langu ni Bwana Wasike Crispus, mkuu wa idara ya Kiswahili. Magazeti haya yametusaidia sana, hasa ufundishaji wa lugha katika kusoma ufahamu. Tuna makala mengi ya ufahamu yanasaidia katika uchambuzi wa mashairi siku ya Jumamosi na siku ya Alhamisi. Tuna uhondo wa fasihi ambao sisi huwa tunaangalia wahusika, mtiririko, na pia wanafunzi wananufaika sana kwa sababu ya hadithi zile ambazo wataalamu wamezichambua sana. Kwa hivyo tunasema heko kwa gazeti hili la Taifa Leo, limetusaidia hata katika matokeo yetu ya Kiswahili yameboreka kwa sababu ya Taifa Leo.
Asante sana. Labda nipate tu kauli moja kwa wanafunzi, ningeomba mnitajie jina la shule yenu. Hii ni shule ya Ibrahim Karanja. Ibrahim Karanja, kama unaniona sina mengi isipokuwa kurudisha usukani huu kwako studio.